Sekta ya afya humu nchini inaendelea kupata pigo baada ya madaktari wa umma kuanza mgomo hii leo, hii ikiwa ni wiki mbili tangu wauguzi na maofisa wa kliniki kuanza mgomo wao. Wagonjwa wamelazimika kutafuta matibabu kwingineko wakisubiri kuona iwapo serikali kuu na zile za kaunti zitaangazia masaibu ya wahudumu wa afya.
Siku 35 tangu muungano wa madaktari kutoa ilani ya mgomo na kufanya mikutano na wahusika serikalini, mgomo wao umeanza hii leo na kuwa kama chumvi kwenye donda sugu katika sekta ya afya humu nchini.
Stop threatening and intimidating our doctors. If you continue that path, then you are going down the drain.
Doctors' welfare is not a PR show. It is not a matter to gallivant about and to pussyfoot about. The minister should be very clear on how he wants to handle doctors' affairs.
Hatua ambayo imewalazimu baadhi ya Wakenya kuwaondoa jamaa zao waliokuwa wamelazwa hospitalini. Baadhi ya waliokuwa wakihamishwa kutoka hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo wasiwe hata na nguvu ya kutembea wenyewe.
Tangu jana mpaka saa hii hajapata usaidizi yoyote, na mguu amevunjika. Sasa mguu akivunjika, akipita saa ya kusaidiza utapata kweli lini? Ni kuharibika tu.
Katika kaunti ya Nakuru hali haikuwa tofauti sana, baadhi ya Wakenya wakilalamika kuwa inachukua muda mrefu kabla ya kupokea huduma zozote za afya.
Na nimetibiwa na nikapigwa picha na hata madawa nimepata. Kwa hivyo naomba serikali ijaribu kutimisha ile ahadi, ndio wale wa daktari hawajaingia ndio hata wao waingie.
Na huku baadhi ya hospitali katika kaunti ya Voi zikionekana kusimamisha shughuli zote, hapa katika kaunti ya Nairobi Wakenya wachache walifika hospitalini kupokea huduma za afya, ila kwa waliofika hadithi za ngoja ngoja ndizo walizopewa.
Nikiona saa ikienda narudi tu kwa nyumba, hakuna venye nafanya.
It's even better for you to be sacked and look for the job next year.
We are ready to go and be with our families than go to our graves.
Na huku serikali ikitishia kuwafuta kazi wote waliogoma, sekta ya afya inazidi kusambaratika, wahudumu wa afya wakiapa kuendeleza mgomo wao hadi serikali iwajibike na kuangazia matakwa yao. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.